Katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani, naona kama kuna mabadiliko. Maana tu tukasema kuanzia mwaka enzi za Beijing mpaka dakika hii hakuna mabadiliko, tutakuwa sio wa kweli. Mabadiliko ni yako. Maana tukiangalia kipindi kile cha harakati za Beijing, fursa ya mwanamke ilikuwa ni ndogo sana. Wanawake walikuwa wananyimwa zile fursa za kushiriki katika shughuli zote za kiuchumi. Tukiangalia kwenye masuala ya elimu, wanawake wachache sana ambao walikuwa wanapata fursa ya kwenda wapi? Ya kwenda shule. Lakini kwa sasa hivi sasa tunaona kutokana na ile mabadiliko ya Beijing na harakati za wanawake, tunaona sasa jamii ina mwamko. Leo hii tuna wanawake wengi sana ambao ni madaktari, leo hii tuna wanawake wengi sana ambao ni wajasiriamali, leo hii tuna wanawake wengi sana ambao wameajiriwa, tofauti na hapo mwanzoni. Kwa hiyo naweza kusema kama maadhimisho haya kidogo yanaleta hatua chanya, japokuwa bado changamoto, hatuwezi tukasema changamoto hazipo, bado zipo, kwa sababu masuala ya udidimizaji wa mwanamke ni mila na tamaduni ambazo tumezaliwa tunazo, kwamba mwanamke si kitu, mwanamke anatakiwa kuolewa, mwanamke anatakiwa kuzaa, mwanamke anatakiwa afanye kazi za nyumbani. Hizo ni mila. Kwa hiyo maana jamii kubadilika ni hatua. Haiwezi tu kawa leo jamii ikabadilika, no way. Lazima tuende kwa hatua hadi hatua. Kwa changamoto ni zipo, na changamoto kubwa mpaka dakika hii ni ukatili wa kijinsia na watoto. Wanawake wengi japokuwa wako kwenye ujasiriamali, lakini bado ukatili wa kijinsia imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wanawake. Lakini pindi juhudi zinavyoendelea na serikali ikiendelea kushika mkono, maana mapambano yao wanasema lazima kuwa kuna gender mainstreaming, yaani lazima kuwa kuna kungoisha kati ya wanawake na wanaume wote kwa pamoja. Kwa hiyo natumai ipo siku tutakuja kuona ule usawa wa kijinsia ambao tunaupigania wa 50-50 kati ya wanawake na wanaume.
Okay. Mnapokwenda katika maeneo ya field, je, wanawake wanawaelewa kweli kuhusiana na kile mnachokizungumza au wanasema nini kuhusiana na vikwazo ambavyo vinawatatiza?
Okay, wanawake wanaelewa, lakini shida ni kwamba wanakosa zile fursa kutoka kwenye jamii. Inawezekana kweli ukamfundisha mtu, lakini bado kuna changamoto zinazo unapata kutoka kwenye nini? Kwenye jamii. Kwa hiyo hata kama mwanamke ameelewa, inabidi tena jamii ifanye nini? Ielewe ili iweze kumwachia. Mtoto wa kike anaweza akapata kujua kabisa kwamba lazima niende shule nisome, lakini jamii, baba na mama hawajui muhimu wa mtoto kumpeleka shule, ingawa yeye anatambua. Kwa hiyo sawa, wanaweza akaelewa, lakini je, mifumo, familia, je, inawaelewa? Je, iko tayari kumsogeza huyu mwanamke asonge mbele? Yeah.
Okay. Ni miaka mingi tumekuwa tukisumbuka sana na vile vile kuhubiri kuhusiana na swala zima la ukeketaji. Swala hili linakinzana kidogo na mila sijui na mambo kadha wa kadha sampuli kama hiyo. Vipi katika miaka ya sasa hivi, labda kuna mapinduzi yote ambayo unaona kwamba mwelekeo unakwenda labda kuwapa faraja sasa kwamba tumefanikiwa katika hili?
Okay, kwa sasa hivi ndio maana nilisema toka mwanzo kwamba tukisema kwamba harakati hizi hazijasaidia tutadanganya. Ukiangalia hali ya ukeketaji kwa miaka ya nyuma na sasa hivi kuna utofauti, kwa sababu mashirika mengi, wadau wengi wanawahusisha wale wanaotenda kile kitu ili waelewe madhara ya ukeketaji. Ndio maana sasa tunakuona kuna njia tofauti, wana njia mbadala. Kuna harakati Chadema, kuna harakati. Kwa naona kidogo kidogo jamii inafanya nini? Inaelimika. Huwezi ukaangalia ile wimbi la ukeketaji iliyokuwepo miaka ile na sasa hivi kidogo kuna upungufu, japokuwa bado elimu inahitajika kutolewa kwa wanajamii na wale wahusika, ili mwisho wa siku wale mangariba waache kabisa, watupe kabisa zile wenyembe zao, ili waache kufanyia ukeketaji watoto wa kike.
Umezungumza kitu cha ukeketaji hapo, ukasema kwamba staili zinabadilika. Hebu fafanulia jamii zaidi kuhusiana na hili.
Okay. Kwamba watu wanaamini kwamba ukeketaji ni swala la mila, kwamba wamekuwa watu wanalelewa kwamba lazima mwanamke akeketwe ili aitwe mwanamke, lakini sasa wanasema wana stage nyingine wanaanza kupaka unga, umeona, au wanachana tu kidogo, imradi tu ile mila yao ile iweze kufanya nini, iweze kudumisha kwamba mwanamke asipofanyiwa hivi basi hawezi kuwa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uende nao hivyo hivyo, sababu ni kitu ambacho ni kacha, lakini mwisho wa siku tunaamini watakuja kuacha kabisa.